Mwito si kwa Mombasa tu, ni kwa mkoa mzima wa Pwani. Sitaki kushughulikia mahali pangine, nazungumzia habari ya kwetu, na wengine pengine wangefuata nyayo zetu. Natoa mwito kwa gavana wa Lamu Issa Timamy, wewe uko hapo, wawaona vijana wanavyodhalilika na hunu uraibu, kwa hisani yako na wewe spika Azhar, na kuomba jambo hili ulipeleke kwa County Assembly lizungumzwe. Hatutaki katika kaunti ya Lamu ismu ya mtu wa miraa kuingia pale. Na haya yalipitishwa wakati wa County Council Lamu. Wakati mmoja alikuwa mheshimiwa Muhammad Hashim, alikuwa ni assistant minister wa local government. Ilipitishwa na County Assembly ya Lamu wakati ilipokuwa ni County Council kupiga marufuku miraa, na ikapita full council ikapitisha, na wenye ndege wakatoa maoni yao kwamba hawatabeba mzigo huo, na wenye mabasi pia, mpaka wenye maboti, mpaka kuna waliokuwa wakiuza miraa ikabidi wavate kula miraa, wavate na kuuza, wakasimama jukwani kushangilia jambo kama hili la kupigwa marufuku kwa miraa, kwa sababu ni madhara kwetu. Hakuna mtu akunambia neno lolote. Kwetu ni hasara, ni madhara makubwa kupita kiasi. Na kwa hivyo namwambia watu wa Tana River pia watukue msimamo huo, kwa sababu Tana River walikuwa ni watu wa dini, wa orma, ni watu ambao kwamba walikuwa wakichunga mifugo yao, wakiishi vizuri, lakini sasa pesa zao nyingi zinapotea kwenye miraa. Kwa hivyo kwa ufupi, hizi kaunti zetu zote za Coast natoa mwito zipeleke jukumu hili kwa assembly zao, yazungumzwe na yapigwe marufuku hili miraa. Manake hakuna, si mimi nawaambia ndugu zangu wa Meru, msione kwamba sisi tuwatukia nyinyi au twakataa nyinyi mpate mapesa. Hasha wakala, nyinyi wakulima na ardhi zenu ni ardhi za rutuba za ukulima. Ondoeni zao la miraa, kuzeni kahawa, kuzeni chai, kuzeni viazi. Kuna vitu vingi vya kukuzwa vya kuleta pesa. Kwa nini kwamba pesa haipatikani mpaka kwenye miraa peke yake? Badilishani. Msiseme kwamba nyinyi ndio uchumi wenu. Uchumi kuna sampuli nyingi kwenu nyinyi. Mna ardhi mzuri, mwaweza kulima ngano, kulima mahindi, vitu zingi za kulimwa. Why lazima miraa? Sisi ni madhara kwetu miraa. Nazungumza tena nakwambia Abdulswamad, ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, ni mtoto wangu, babako alikuwa sahiba yangu mkubwa kabisa. Haya ni makosa umefanya, na mwanadamu ameumbwa kukosa. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in tawabin. Rudi nyuma, itubu kwa Mola wako, urudi kwenye msimamo wako. Hatutaki miraa. Na kikwazo ukirudishe kile kile walioweka cha shilingi ngapi? 80,000, ili waweze hawa kushindwa kuweta kitu kama hiki. Natoa tena mwito kwa Harubu, natoa mwito kwa maspika wote wa kaunti za Pwani wapitishe kwenye kaunti zao assembly kwamba wananchi wa sehemu hii hatutaki miraa. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.